Hizi ni ripoti kutokea jijini Dodoma na hii ni Uhondo TV. Kuwa karibu na Uhondo TV ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kwa uzuri zaidi. Mimi ni Emmanuel Chazi, ripoti kutokea jijini Dodoma leo hii Juni 24, 2022. Waziri wa Mifugo na Uvuvi nchini Mheshimiwa Mashimba Ndaki amekabidhi vifaa vya uvuvi kwa wabunge Mheshimiwa Jumaa Aweso wa jimbo la Pangani na Mheshimiwa Jackson Kiswaga wa jimbo la Kalenga mkoani Iringa pamoja na Hassan Mtenga wa jimbo la Mtwara mjini. Waziri Ndaki amesema vifaa hivyo vitakwenda kurahisisha kazi na kuwasaidia wavuvi katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususani katika majimbo ambayo wanatoka wabunge hao.
Tunakwenda kukabidhi vifaa vingine vya uvuvi kwa ajili ya wavuvi wetu hapa nchini kama ambavyo imekuwa ni kawaida yetu kufanya hivyo. Mkurugenzi ameelezea hapo nyuma tumeweza kutoa injini 23 na leo tunatoa injini zingine 3 kwa ajili ya wavuvi wetu walioko huko maeneo mbalimbali. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kutupa pesa kwa ajili ya jambo hili, lakini pili kwa msisitizo wake juu ya kuongeza uzalishaji kwenye sekta hizi mbili, mifugo na uvuvi. Sasa siku ya leo tunapogawa hizi injini, lengo lake kubwa ni kuwawezesha wavuvi wetu waweze kuingia katika maji mengi na waweze kufuata rasilimali za uvuvi, hasa samaki, na kuzipata kwa wingi. Kwa hiyo injini hizi zinakamilisha ndoto ya Mheshimiwa Rais wetu kwamba uzalishaji kwenye sekta hizi lazima uongezeke. Nichukue nafasi hii kuwakumbusha wavuvi wetu ambao leo wamewakilishwa na waheshimiwa wabunge na mheshimiwa waziri kwa niaba yao kwamba tukavitumie vyombo hivi kwa ajili ya kuongeza uzalishaji kwenye maeneo yetu. Ninajua tuna changamoto nyingi kwenye masuala ya uvuvi kando kando ya bahari, lakini kando kando ya maziwa na maeneo mengine tunayovua, lakini tunajaribu kuzitatua hizi changamoto moja hadi nyingine kwa namna hii. Ninaamini vifaa hivi tutakavyovikabidhi leo vitasaidia sana kutatua changamoto hasa kwa wenzetu wa baharini huku, kwa sababu tuna ule utaratibu wa mita 50 ndio uanze kuvua. Sasa ukiwa na chombo ambacho sio imara sana, mita 50 inakushinda kidogo kuivuka alafu uanze kuvua. Lakini kwa vyombo hivi tunaamini angalau wanaweza wakasogea mbali kidogo na kuweza kupata samaki kwa wingi kidogo kuliko ukitumia chombo ambacho sio imara au ni hafifu sana, kama ambavyo wavuvi wetu wanatumia vyombo vyao. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kifupi kwamba tutaendelea mwakani pia. Mheshimiwa Rais ametupa pesa zaidi ya bilioni 21 hivi ambazo tutatumia kwa ajili ya kununua boti kwa ajili ya kuvulia wavuvi wetu hasa walioko ukanda wa bahari, ukanda wa pwani. Tunatarajia kununua boti 250 kwa mara ya kwanza, lakini pia mara ya pili tunaweza kuongeza zingine kama 70 hivi zifike 320. Kwa sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa fedha kwa wingi kwa kiasi hicho mwaka huu, na tunaamini kwa matumizi mazuri ya boti hizi yatakapofanyika itaongeza uzalishaji, lakini Itaongeza kipato kwa wananchi wetu, lakini pia wakiongeza kipato wananchi wetu, basi taifa letu pia limeongeza kipato chake, kwa sababu tutakuwa na uwezo sasa wa kuuza hao samaki waliopatikana kwa wingi kwenye viwanda vyetu ambavyo viko, ambavyo vingi pia vinafanya kazi chini ya uwezo wake. Kwa pia tutaweza kuviongezea nguvu kwa namna ya kuvipa malighafi viwanda vyetu ili viweze kufanya kazi. Kwa waheshimiwa wabunge, niwaombe tu kwamba tupokee, ingawa ni mashine moja moja, lakini kwa sababu bado tunaendelea, wakati mwingine pia tutakapokamilisha bado tunaweza kuwapa vyama vyetu vya ushirika vilivyoko kule kwenye ukanda wa pwani, lakini pia hata vikundi ambavyo vimesajiliwa na halmashauri zetu na vyenyewe pia tutakapokuwa tumepata ile nafasi ya kuwa na boti hizi nyingi, na wenyewe pia tutawafikiria. Lakini tunafikiria pia hata kumpa mtu mmoja mmoja, kwa sababu safari ijayo tutakapotoa hizi tutatoa kwa mkopo. Kwa mkopo wenyewe una riba karibu na sufuri. Sasa tutaangalia pia hata watu binafsi anayeweza kuvua lakini pia akaweza kurudisha, tunaweza kuwafikiria kuwapa pia.
Asante. Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa nia yake ya dhati kabisa kuweza kutaka kuwasaidia wavuvi katika taifa hili. Nchi yetu Mwenyezi Mungu ameijalia rasilimali mbalimbali. Tunaona tuna rasilimali dhahabu, tuna rasilimali tanzanite, lakini tuna rasilimali bahari. Mimi katika jimbo langu la Pangani Mwenyezi Mungu ametujalia rasilimali bahari, lakini bado haijawa nufaishi kwa wavuvi wa Pangani, ni kwa sababu tu ya kukosa vitendea kazi. Nitumie nafasi hii kusema kwamba asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Nikushukuru sana waziri wetu wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Ndaki pamoja na timu yako ya Wizara ya Uvuvi pamoja na Mifugo. Kwa kweli Wizara ya Uvuvi na Mifugo sasa ni kimbilio kwa ajili ya wavuvi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Ni muda mfupi tangu tulete ombi la kuomba mashine kwa ajili ya wavuvi wa wilaya yangu ya Pangani. Nimekaa wiki moja tu, leo na nikabidhi. Nimeamini kwamba action speak louder than word. Tunawashukuru sana Wizara ya Uvuvi. Sisi kama mbunge wa jimbo la Pangani nitaendelea kutoa ushirikiano wa dhati kabisa kupitia wizara hii, na si leo kutupatia vitendea kazi tu kwa jimbo langu la Pangani, lakini kwa kweli mnafanya kazi kubwa na nzuri. Tunaona mnajenga soko la kisasa pale Pangani kwa ajili ya wavuvi wetu waweze kupata mazingira sahihi kwa ajili ya kuuza samaki zao. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Nataka niseme na niwe thibitishi kwamba Mheshimiwa Rais hajakosea, amechagua majembe, tena majembe ya kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Kama mbunge wa Kalenga, watu wengine watashangaa Kalenga kuna ziwa. Mimi natoka halmashauri ya Iringa vijijini ambapo tuna bwawa la Mtera. Kama halmashauri ya Iringa vijijini tunategemea sana mapato kutoka kwenye bwawa la Mtera. Kwa hiyo kumekuwa kuna uvuvi haramu, uvuvi holela. Kwa hiyo mashine hizi zitasaidia kuvipa vikundi ambavyo vinafanya uvuvi lakini vinafanya ulinzi shirikishi. Kwa hiyo tutakwenda kuboresha uvuvi lakini pia kuboresha ulinzi katika bwawa letu la Mtera. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kupokea mashine hii, itakwenda kufanya kazi iliyokusudiwa. Asante sana.